Mbele, familia ya marehemu Albert Ojwang imetoa wito kwa serikali kuhakikisha haki inatendeka kufuatia mauaji ya mwanao na kuwarai Wakenya kuungana nao katika kipindi hiki kigumu cha maombolezi. Wakizungumza katika ibada ya kumuomboleza mwalimu na mshawishi wa mtandaoni Albert Ojwang aliyefariki mikononi mwa maafisa wa polisi, jamaa wa familia hiyo waliashiria uchungu mkubwa kwa kumpoteza mwanao kwa njia ya kikatili, kama anavyotupasha Stephen Masha.
Majonzi na huzuni yalitanda katika kanisa la Ridgeways barabara ya Kiambu Jumatano asubuhi. Familia, jamaa na marafiki wakifika katika ibada ya kumwomboleza mwalimu na mwanablogi marehemu Albert Ojwang. Akizungumza kwenye ibada hiyo, babake Albert, Meshack Ojwang, alieleza uchungu mkubwa kwa kumpoteza mwanao wa kipekee kwa njia ya kikatili, huku akiwa mwingi wa huzuni na majonzi. Alitoa wito kwa serikali kuhakikisha haki inatendeka, huku akiomba Wakenya kuungana na familia yake wakati wa kipindi hiki kigumu cha maombolezo.
Nataka niseme ya kwamba damu hiyo ya Albert ambayo imemwagika bila hatia, walio na uwezo kuona kwamba wanachukua damu ya maisha ya wenzi wao na kumwaga damu ili wabakie katika hali yao na kuficha uovu wao, basi wajue kwamba watabaki na heshima, watabaki na utajiri na sifa za aina yote, lakini hawatakuwa na amani katika maisha yao.
Aidha, mkewe Albert, Nevina Onyango, alimtaja mumewe kama mjasiri aliyeamini katika kweli, haki na kuwahudumia watu bila kujali tabaka au wanakotoka. Aidha, aliwahimiza waombolezaji kuendelea kumwenzi Albert kwa kuonyesha wema, ujasiri na huruma kwa wengine.
He has always told me to be courageous, so I just want to stand strong for the sake of our son, the mom, the dad, and even other people that are not here, because most of them looked up to him. So I want these people to look up to me. So I don't want to be weak. I want to be strong. And Albert, I love you so much.
Waliposimama kuzungumza, marafiki wa marehemu Albert Ojwang walimtaja kama mtu aliyeishi maisha yaliyojawa na huruma, unyenyekevu na mpenda watu. Kwa hisia za majonzi na huzuni, pia walimkumbuka Albert si tu kama mwalimu, bali kama mtu aliyeishi na kupenda na kupigania haki na ukweli kwa dhati.
And I didn't at any moment in my life think that I would be here in Nairobi today to mourn someone who was close to us, a friend, someone who we were with in the political circles together. And it's a lot of pain.
Aliyekuwa mwanasheria mkuu na kiongozi wa chama cha Democratic Party Justin Muturi aliitaka serikali kuheshimu utawala wa sheria na kukoma kutumia taasisi za serikali kuwakandamiza wale walio na maoni tofauti na mtazamo kinzani na serikali.
This culture of forget, forgive and forget and move on, we must say as a country, never again.
Mabaki ya mwili wa marehemu Albert yanatarajiwa kusafirishwa kwa ndege hadi eneo la Mawego, kaunti ya Homa Bay, kwa matayarisho ya mazishi Jumaa tarehe 4 mwezi huu. Stephen.